Karibu sana mpenzi wa spoti, kipindi ni Zinga la Spoti. Leo ikiwa siku ya Alhamisi, unajua leo tunapiga shughuli gani? Leo tunakuletea makala ya waliobobea, jamaa ambao wametamba katika spoti. Lakini unajua mkondo ambao tunachukua hii leo ni mkondo tofauti kidogo, kwa sababu leo tunaangazia jamaa ambaye hajahusika na spoti directly, kama kwamba kusema ye ni gwiji wa kitengo fulani ama mashindano fulani ama spoti fulani, la hasha. Lakini yeye ni jamaa ambaye ana influence sport humu nchini na pia kule ughaibuni, kwa sababu shughuli ambayo anaipiga haipigi tu humu nchini, la hasha, anaipiga pia kule ughaibuni katika taifa ya kule Qatar. Na kwambia shughuli nzima tulikuwa naye pale kwenye live pale Stadio de Standard, na tukapata tu kuzungumza naye mawili matatu, akatueleza tu yanayomhusu, yanayohusiana naye. Lakini hivi sasa nakwambia tunataka tuingie kwa undani kabisa, na kama wewe ni shabiki wa spoti basi ushamjua jamaa anafahamika kama John O'shea. Si jina yake ya ukweli, lakini ni ya O'Shea tunajua ni ya utani, lakini ya ukweli ni John. Tutajua tu zaidi na zaidi kumuhusu, lakini wewe pata kusema nasi katika mitandao ya kijamii kwenye Facebook Zinga la Spoti, kwenye Twitter ni KTN Zinga la Spoti, Instagram Zinga la Spoti, 22843 nambari yetu ya rafa. Kama unamkumbuka, kama unamjua, mlienda naye skuli, nakwambia tueleze, tuweka yote wazi pale, nami nitapata kuzisoma, au sio? Karibu sana John.
Asante sana, nashukuru.
Unajua mi kwanza nafaa niseme asante kwa mwaliko. Unajua mandhari nzuri kabisa, nyumba maridadi.
Nashukuru, nashukuru. Karibuni sana.
Asante sana.
Yeah, so ndio makao wakati niko hapa Kenya. So yeah, so nashukuru, karibuni.
Safi sana, asante sana.
Feel at home. Yeah.
Kwa faida ya mtazamaji, tunataka tu kufahamu na kujua kwa undani kabisa, na unajua hakuna njia rahisi ya kujua mtu kama kuanzia kwa jina. Ulipozaliwa walikuita nani? Ulienda skuli wapi? Tupate tu kwa kukujua kwa undani kabisa.
Kwa majina ni ya kuzaliwa ni John Mwangi Ngurugwe. Wengi inawatatanisha sana kusema Ngurugwe, wengine waniita nguruwe.
Ah, sisi hataenda kule.
Naambia.
Ehe.
So lakini majina kamili ni John Mwangi Ngurugwe. O'Shea ni jina ambalo nilipewa na mafans wangu, football fans. Mi ni fan wa Manchester United tangu kuzaliwa ama tangu nijue what is football.
Aha. Naam.
Yeah, so na nikapenda Manchester United sana. Zile enzi zilikuwa ni enzi za black and white.
Yes.
Ile na unajua Manchester ni red, so most of the time unapata ndio wako na black. So nasema ile timu ya black ile ile.
Timu ya black.
So and thank God technology imesaidia. Yeah, so but so initially watu walikuwa wananiita Chilabat nikiwa high school.
Naam.
Juu mimi nimekuwa nikicheza kama goalkeeper for so many years.
Aha. Aha.
Na so hiyo time wakati ile World Cup ya 1998, Chilabat alikuwa ni kipa safi sana wakati huo.
Aha. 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 Aha.
So na pale high school watu wakaniita hilo jina Chilabat juu mimi ndio nilikuwa goalkeeper wa shule yetu tangu kuingia form 1 hadi form 4. Angalau nilikuwa mfupi, lakini ule kocha akaniambia tunakuhitaji.
Aha. Bado tunakuamini.
Yeah, so na nikakuwa goalkeeper hadi fourth form.
Ehe.
So but kama kawaida sport ya hapa saa zingine kama huna unapata kama you don't have the exposure inakuwa ni ngumu sana. So na ikafika mahali tukaanza kucheza hizi ligi za mtaani. Mtaani ni Limuru, nimezaliwa Limuru, nimegrow Limuru. Nimechezea timu za mtaa huko, nimechezea Kenchic, nimechezea timu ingine ilikuwa inaitwa West Ham United. Tumecheza kina Karori Sport hizo timu. So huko ndio niligrow, na hizo enzi tena unapata watu unacheza nao ni watu wakubwa sana. Sasa si kama ile opportunity ulikuwa unapewa high school, unaambiwa waweza cheza hata angalau we ni mfupi ama nini.
Lakini ni sawa kwa sababu mko angalau kwa same age group.
Yeah, exactly.
Lakini hapo unakuja unapatana na watu wamekomaa kabisa.
Unapatana, nakumbuka goalkeeper mmoja wa Kenchic alikuwa anaitwa Dio. Dio alikuwa mwamba, alikuwa mkubwa sana. Dio hata huwezi pata any opportunity kucheza kwa hiyo team, but he was very good. Na sasa tuligrow nao watu, tukifuata mechi zao, tukicheza.
Mpaka mahali ilifikia sasa nikaona at least football ilikuwa ina improve, ina improve, nikaona but even before nilikuwa keeper, nilikuwa, sometimes tunajaribu tunajaribu. So nakumbuka even before I went to high school nilikuwa nacheza kama winger until I realized Kulia.
Aha. Kushoto ama kulia? Kulia, eh.
Hiyo time tunajua saa hizi formation ilikuwa imechange change. Hiyo time tulikuwa nasema mi namba 7, winger namba 7, but sasa at least saa hizi formations zimechange na nini na nini, but and then I came to realize that's not what I am good in. So nikakuja kujipata niko mzuri kwa goalkeeper. My dad pia amechezea Kenchic sana. Hizo enzi ilikuwa inaitwa BAT. So my dad was also a footballer. Amecheza sana na BAT na timu kadhaa Limuru, so at least in my family mi ndio nimemchukua. Pia brother yangu mdogo pia yeye hucheza, but hivi tu mtaani kama
Mtaani tu. Ah, wacha nikuregeshe nyuma kwa sababu umetuambia growing up kulikuwa na hiyo exposure ya football kwa sababu mzazi, baba wako mzazi akiwa anacheza football, utapata ordinarily tu kuna ball kwa nyumba, so mtajipata mnacheza ball. Unajua mtasema hivyo ndo labda ulijiingiza pale.
Yeah.
Lakini tangu uanze kucheza football, utasema wazazi wako walikusaidiaje at that tender age katika sport yako kugrow? As much as haukuwa unacheza professionally ama hukuwa umefika ile kiwango, kuna ile tu motisha ambayo mzazi anakupatia, hey, come on, endelea, fanya vitu kama zile. Wewe labda yako ilikuwaje?
Ah, nakumbuka vizuri sana my late dad. He was very very good. Alianza kutunurture mimi na brother yangu mkubwa, kutuonyesha umuhimu wa spoti, football. So na all the time ningepataga akienda ball, tuko so much excited na nini, na obviously like umesema kutakuwa na football nyumbani, kutakuwa na hizo mipira nini. And then the other thing, he had allowed us to kwenda nje kuwatch football, what, hizo mechi za mtaa watu wakicheza, and we were very young. And then he kept us telling us football ni poa, that's why I'm playing. All I've been playing juu saa hizo time tumekuja kujijua alikuwa ashaanza ameacha kucheza. Nakumbuka one of the very expensive boot my dad alininunulia ni venye nilienda high school. Naikumbuka kwa wazi sana juu nilitumia pia my sister pia, juu yeye alikuwa anacheza high school football, pia yeye akaitumia.
Eish. Yaani buti ilitembea hivyo kwa familia.
Ilitembea na ilikuwa Adidas, ilikuwa na zile nuts zile za alafu zilikuwa ni hizo aluminium safi sana.
Eh. Una screw unaweza itoa.
So tulikuwa tunaipeleka, zinatolewa, inaoshwa, kiatu ikatuserve generation, and it was a very expensive shoe. Nakumbukaga siku moja hiyo nut moja ilipotea tukicheza, it was very very painful. So na my dad going all that way kununulia kiatu expensive hivyo hizo enzi ilikuwa ni impact.
Inaonyesha impact kweli.
Na pia wewe ukicheza na hicho kiatu unajisikia, unaona ni kaa hicho kiatu ndio kinacheza mpaka unajipatia, unajituma, unajituma, unajipatia motisha.
Lucky charm.
Yeah, so my dad had all played a very big role in this for me, my brother, and also my elder sister.
Ehe.
Huo ndio alikuwa anapiga mapenati.
Ehe. So ulikuwa mtaani ukienda shule ndio unashika, lakini kuja tena mtaani Caesar anakupigia tu pale. Wewe kazi ni kudaka.
Yeah, tuko pale na sis na ule bro amenifuata, tuko tu hapo mtaani, tunacheza cheza jioni ma weekend, tukifanya majob zetu hapo. Saa hizo unajua ilikuwa ni ile enzi noma, umepangiwa job, ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi, upata ukicheza kama hujamaliza hizo job.
Noma.
So tulikuwa tunapiga shughuli haraka haraka, alafu saa tunaenda kucheza.
Noma.
Alafu saa every evening tulikuwa na we had because nimegrow just next to Limuru Girls School, and walikuwa wametuallow kutumia hiyo pitch yao, which was very nice. So every evening tulikuwa tunaenda hapo kufanya mazoezi, and that really helped us and the community around.
Naam, ulipoingia form 1, unajua unapata kwamba ukienda katika high school kuna spoti nyingi sana ambazo unaweza jiunga nazo, kuna spoti nyingi ambazo unaweza jihusisha nazo. Wewe ndio ulikuwa kwa background ya football, lakini ulipofika pale high school, nini ilikufanya ukaendelea na football na si other sport ama kujaribu try out another sport? Kwa sababu watu wengi, wengi unapata kwamba ndio alijaribu football, lakini after some time anataka kujaribu sport ingine aone tu inakuaje.
Yeah.
Ushaijaribu sport nyingine kwanza, na kama uliwahi jaribu ni sport gani hiyo?
Nimejaribu sports kadhaa kusema ukweli. It's only that football is passion. But nakumbuka nikiwa high school Nimecheza volleyball na pia hiyo ilikuwa inanitatanisha juu ya height.
Aha.
At least saa hizi niko na height kiasi. Nikiwa high Hii imekuja baadaye.
Kumaanisha hii height ilikuja baadaye.
Nikiwa high school nilikuwa mfupi yani mpaka wa leo napatana na watu wa shule wananiuliza, "Ah, wewe ni kuliendaje, umevutwa nini?"
Ehe. Kuliendaje? Ehe. Ehe.
So lakini so nilikuwa najaribu kucheza volleyball na nikaendelea kucheza volleyball, but sana sana nilikuwa like a setter juu hiyo ku na nikaendelea hivyo.
Mm.
After that venye nilitoka hapa, actually in high school nilicheza professional hadi professional level for table tennis pia.
Aha.
Table tennis, I was very good in it. I think kuna hiyo damu mpaka sometimes watu wanakuuliza, What sport don't you play?" Because saa hizi pia venye nilienda huko Qatar, I've been, at least kama hii interview ingekuwa Qatar, I have like in my house I have more than 10 trophies.
You don't say. You don't say.
Yeah, I've won from in volleyball, like nimewin the best spiker, nimecheza pool pia nimeshinda, niko na kikombe ya number one ya pool. Ukienda kwa golf pia niko na kikombe ya golf. So nimecheza cheza table tennis, so at least nimejiinvolve na so many activities because I don't just keep it to football, although football is the main, is the big picture, but I try because yeah, exactly, kwa sababu ushacheza football, ile game unaenda kurelax nao ni table tennis.
Eh. Kuventure kwa hizi zingine zote zote. Aha.
So mimi ni keeper, nikienda pale nikicheza volleyball, nikiruka pia naona pia mimi mwenyewe na jiimprove. Yeah, so it involves hands, pia ina involve kuruka, and that's what a goalkeeper does.
Yeah.
So hiyo that works to me more as a practice, but by the end of the day naipeleka pale kwa futa.
Kwa football.
Yeah.
Aha. Ukiangalia characteristic yako moja ni kwamba you're a jack of all trade and a master of them all, kwa sababu unapata kwamba ndio watu wengi wanacheza spoti, lakini ukisema kwamba umeshinda pool, umeshinda volleyball, umeshinda table tennis, inaonyesha kwamba wewe ni jamaa ambaye uko all rounded ki mindset in a way, uko all rounded. Utapata hii approach yako labda imekusaidiaje maishani, kwa sababu unapata kwamba kuna vitu ambazo unajifunza katika spoti, unajifunza, una pick hapa, una pick pale, una pick pale. Utasema hizo vitu ambazo umepick katika spoti hizi zote ambazo umegusia zimekusaidiaje maishani kufikia ama kukua ule mtu ambao uko hii leo?
Kwa ukweli I've learned a lot from sports, kucheza different sports, because different sports zinakuja na different ideas, zinakupasha vitu mpya. So for example, tukiangalia kitu kama football, sababu that's the main one.
Naam.
Football has taught me a lot about discipline, about patience, and then overall being a goalkeeper, it has taught me how to be a good manager. Because in football, if keeper ajui kumanage timu yake, all the time utajipatanga you've been found out, nini nini.
Naam. Ndani ndani.
So kama goalkeeper nimekuja kujua how to manage, and that you take it somewhere else, sababu it's not just about football. After umejua, pia niko na kazi yangu yenye nafanya kila siku, na so in my job I also apply that skills. Ukienda kwa mchezo kama golf, that is a game that needs a lot of concentration.
Yes.
So a lot of concentration and honesty. Utapata ni golf na ndio nasikianga "played by gentlemen, watched by gentlemen."
Yes.
Juu golfer ball itaenda kwa kichaka and you trust him to go apige hiyo ball kutoka kwa kichaka bila kuimove. Na people do that.
Ni faithful hivyo.
Ni faithful hivyo na hawezi. Na golf inataka, itaki uende kucheza na stress, inataka a lot of concentration, lazima ukuwe umekula unasikia leo ni because it can be a very frustrating game.
Ehe. Niko sawa.
Leo umecheza mzuri, umecheza mzuri, then the following day ukijua sasa narudi huko juu nimecheza poa jana, unakuwa frustrated. Nishaona watu mpaka wamechukua hizo mifuko wametupa, wengine wameweka mpaka kwa coffin na anasema izikwe, akisema hii golf ni rahisi, lakini ameshafika hapo, amejaribu kucheza imemkataa.
Hii imepotea kuanguka.
Nakumbuka mzee fulani Limuru, nikiwa hapa michezo ya Limuru Country Club, alikuja akapata watu wacheza, akasema, "Sasa hii ni nini mwacheza hii mpira ndogo hii rahisi?"
Rahisi, eh.
Kaenda kona pesa, kaenda kanunua a whole kit of golf.
Wow.
Amekuja amejaribu kupiga zote kwa maji, zote kwa maji, wapi?
Swing, swing.
Akasema, "Ah, hii siwezani." Alisema hizo vitu zote akatupa kwa hiyo maji, akasema hataki tena. So naona sasa hiyo concentration hiyo.
Nani alikuwa hapo okote? Mimi ningekuwa hapo hiyo.
I know, I was like hiyo time, hizo enzi sikuwa nacheza golf, but nilikuwa nashindwa. Pia mimi nilikuwa na the same thing, nilikuwa nasema, "Ah, hii golf ni ya wazee." But now you can see what things have changed, like here in Kenya.
Saa hizi mpaka in school watoto wanakuwa nurtured na golf. So it has become a sport, not like kitambo ilikuwa after watu wamezeeka, they have wako na pesa zao, sasa unarudi kwa golf.
Nje ume pesa zako unaenda unatulia mahali kwa country club cheza.
Exactly.
Ehe.
But now it's different. It's even a sport in school.
Yeah.
So and hizo like what I'm saying, na kufunza about concentration before you hit that ball. Si kama football, hiyo ni ball kubwa. Golf unapata is the only game unacheza hiyo ball kutoka hapo ikiwa it's not rolling. So you need a lot of concentration. So inakufunza patience, concentration, na pia hiyo, like as a man, as a human being, kuna hiyo honesty, like I've said. So if people can trust you on those small things in real life, unajipata it's the same thing.
Yeah, because if I can trust you with the smallest things, inamaanisha hata nikikupatia ile kubwa pia imani utadumisha.
Yeah. Exactly. Yeah, exactly.
Naam, ukiangalia katika maisha yako yote utasema kuna zile vitu ambazo utasema umejifunza, si ndio? Umetueleza tu zile motivations ambazo unapata na kila kitu. Benefits ambazo umepata kutokana na kucheza spoti. Kabla hata tujaenda kwa vitu zingine, benefits ambazo unapata kutokana na kucheza spoti ni gani?
Kusema ukweli, one of the major benefits, because after nikitoka hapa Kenya, already my time maybe ilikuwa imepita sababu sikuwa nimecheza on big levels. So now when I started playing there, I can say I've seen so many benefits in terms of meeting people who are influential in sports, people who are able to nurture other people in sports. So ukiangalia one of the reasons, like where I am in Qatar, though I'm a community leader, I am representing the Kenyan community to the Supreme Committee that is organizing the World Cup. So without football, without that passion, there's no way I could be there.
Kweli.
So you can see that football has set that level in me. Ukiangalia in other sports, for example, nimeongea about volleyball, unapata that during that time, because it's not just playing and going home. Una interact na people, you learn a lot. You learn a lot from these people. And then again, the trophies I've won and things like that. Nikizeeka at least ama nikipata familia yangu, they can see wakaona I was hardworking and also motivate them. So to me, I feel it's a benefit in a way because it's going to motivate someone else, not just me. So that benefit of if someone sees this is happening, they believe in themselves. So to me, it's a big thing. Now I've also been able to interact with corporates, especially because I've been in Qatar for now 10 years.
Aha.
So it has become like home. So that's where I can say like I've been able to get like say benefits. Like for example, I've been able to have a very close contact with like the Kenyan embassy because in Qatar, because I work, I manage this team, alongside other people. So, and the embassy give us some support. So that inakupatia, it gives you a different platform where you are able to help other people.
Na pia unapata interaction nao ma diplomats, pia inakupatia another feel of life.
Yeah, exactly.
Kwamba una feel kwamba kama ulikuwa unajiweka hapa chini, unakuja juu kidogo kwa sababu una interact na the high and the mighty na pia.
Exactly. Yes, yeah, exactly.
Aha.
Sasa tunaona, that's why I was telling you the different levels. So kama umekuwa tu footballer na sasa umeanza kumeet maybe high level people, ile mentality lazima itachange. Na sasa hapo ndio tena unaingiza kale ka mentality ka golf, yani gentleman nini, because now you are another level. But you're not on that level because of you.
Ah ah.
You are on that level because of people down here, because of people who are where I was, and they have to come up, and maybe they don't have someone else to pull them up. So for me, to be honest, I didn't have I can't say na, yeah, ati, yeah, exactly.
Ulikuwa na role models fulani ambao walikuwa pale wakushikia mkono. Ah ah.
Ilikuwa tu ni ile hustle nini, unacheza ball and finally nimejipata hapa.
Ehe.
Yeah.
Unajua umegusia Qatar sana na umetuambia kugusia gusia tu kwamba umekuwa huko for 10 years now. Nini ambayo ilikusukuma kwenda Qatar mwanzo kabisa? Kwa sababu tumekuja kupata story yako, si ndio?
Yeah.
Itakuwa wrong sana si kukosa kupata hiyo reason. Nini ilikusukuma Qatar?
To be honest, and mi huanga very proud nikipeana hii story because like tumesema hapa watu wamekuwa very good in different ways here in Kenya, but then they don't have opportunities. So mimi nikiwa hapa Kenya nilikuwa nimefanya job places kadhaa. Most of the time nimefanya na like My first job after high school nilifanya na British American couple, tukafanya nao. After that nimefanya job kwa tea factory. After hapo nikafanya job Tribe Hotel, and then I went to Qatar. So but I've also been in the media, K24 briefly, and then after that ndio I was looking for a better, for greener pastures, as they call it.
Greener pastures. Eh.
So, and now that is where the story gets interesting, because I left my job here in the name of naenda Qatar for a media job.
Yes.
So, but then there was issues that sababu saizi hakuna job ya media, will get you a job as a stepping stone.
Fanyanga hii, eh. Eh.
Huko utaenda kufanya Al Jazeera nini. So nikaona it's something that is good because I'm a fan, as in, I'm in media, so ni kitu naweza fanya. So nikalipa agency kama agent kama venye watu wengi wanafanya, and I went there. But the story changed. Nimefika huko, nimeambiwa nao job yako ni ya security.
Eish.
My friend, ilikuwa mbaya, it was bad.
Eish. Kwanza kabla hata tujafika pale, ushaidharau Ochi before hii nini iko?
Unajua tukiwa hapa tunafanya job Tribe Hotel, the new hotel, unaona mtu anakufungulia gate.
Eh. Eh.
Wewe mbona ufungui gate haraka?
Buda.
No, not knowing this could face you and some things. I know maybe I'm a humble person, but sometimes tunajipataga we are human beings, unajipata kwa hizo situation.
Eh, unajipata kidogo tu.
But then, exactly. So maybe these are the kind of situation to humble you.
Eh.
But the best thing is like in Qatar, like security is completely different from here. It's more of a hospitality. You just sit hapo kwa desk, unangoja watu, hakuna rungu, hakuna nini.
Unasalimia watu. Ah.
Because in Qatar the crime is very low. It's the second safest country in the world.
Wow.
So for them it's more of a hospitality thing. So nikapelekwa huko and then nikaambiwa, "Sorry, you cannot change your contract mpaka after 5 years."
Wow.
So and it yeah, so nikakuwa nimefungwa, but then nikasema juu nimefika nitajaribu.
We. Kweli.
And unfortunately nikiwa after 3 months, actually 3 months hazikuwa zimeisha kabisa, my mom passed on. So I had to come back to Kenya. Na hizo kampuni unaambiwa hata hujamaliza miezi 3, so we cannot, you can't leave, and if you leave you have to pay your own ticket. Kulikuwa kubaya hizo enzi.
Wow.
So but my friends, I made so many friends hiyo time, some of whom walikuwa wame mistake for Jimmy Gait.
Aha. By the way, kuna ka resemblance by the way. Eh.
Nakumbuka nikiwa kwa ndege watu wanasema na Kenya ni kubaya, hata kama Jimmy Gait ameenda na sisi, ameacha music industry.
Ah, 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 ah.
So hiyo kulikuwa na hiyo, so I made friends, and I always appreciate people and like to make friends everywhere I go. So watu tulienda nao, tumeenda nao ndege moja, tumekaa Sharjah for 48 hours na tulikuwa tunaambiwa tunaenda na direct flight. So tumelala kwa floor Sharjah for 48 hours ndio tukaenda Qatar. So kufika huko tumepelekwa kwa nyumba. So I'm just going back sababu siku mentionia like venye tulifika.
Naam.
So tumefika kwa nyumba, tunapata si nyumba yako venye ulikuwa unategemea, ni nyumba kama hii ni 3 bedroom, lakini hizo bedroom ziko na bunk beds.
Yes.
So double decker, eh.
Bunk bed ni gani? Ni kama double decker kama ni?
So unapata nyumba ya, for example, kwa hiyo villa mnakaa watu kaa sita kwa bedroom moja, juu sasa kuna hizo bunk beds ni mbili side, on the other side of the wall kuna mbili na hii side, so ni 1 2 3 4 5 6.
Usiseme. 3. Wow.
That's one bedroom.
Wow.
Alafu the house is a three bedroom, so exactly.
3 bedroom kumaanisha 6 by 3 18.
And then
We na sitting room pia kuna wenye wanalala ma.
sitting room haikuwa na wasee, but sasa mna share the same bathrooms na hao watu wote.
Ehe. Bathrooms. Hey.
Alafu ilikuwa ni hizo villa, so iko na ghorofa, so chini ndio kitchen iko. So ukienda hapo saa 6 unapata na kerende yote iko hapo, mna share kupika.
We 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 we. We we we.
So but nikaambia God, there is a reason umenileta hapa. So nikapelekwa kwenye nilianza kufanya job. Mara ya kwanza nilikuwa na I was working na villa na wadem wametoka Comoros, walikuwa sponsored kusoma huko Qatar.
So it was good nikiwa huko in the beginning, ningekaa, waliona Mwafrika mwenzao and then the supervisor walikuwa Msudani. So at least that time was okay. But then, like I said, 3 months down the line I had to come back to Kenya. Na hapo ndio nilikuwa najiambia I think sirudi huko tena. But then there was more reason to go back.
Why?
Sababu I had lost my dad years back and now I've lost my mom and I have to take care of my siblings.
Now you are an orphan. Wow.
So nikasema I'll work hard. I'll still go back there and work hard for them. So, and that's exactly what I did. But then, because it's a long story, I want to make it short. Within no time, I got a better opportunity to work in a different institution, which is Georgetown University. But it didn't take, it took a lot of time because unasikia contract yako kama ni 5 years, sponsor wako lazima akuhold for those 5 years. So kwenda kwa kampuni ingine ni either hiyo kampuni ilipe, hiyo time ilikuwa ni 50,000 Qatari riyals, hiyo ilikuwa ni kama 1 point something million ndio uende kwa kampuni ingine. So na hii kampuni yenye nilienda hii shule walikuwa ready kulipa because walisema, waliniona wakasema, "He's not a security guard. He's way much better than that." So and they tried, they tried and eventually nikapata hiyo job. Na venye nilipata hiyo job, nakumbuka ile institution tulikuwa tunafanya ilikuwa na more than 1500 security guards. Hiyo contract ikaisha, au watu wote wakaenda, mimi peke yangu ndio nilibaki. So nikisema ni God, ni God.
Eish. Eish.
So and then so I started working for Georgetown University na nikasema juu najua what I've gone through, juu nilianza kufanya hiyo contract ilisha after tumefanya for 2 years, actually 1.5 years. So nikajua what I've gone through that 1.5 years, it was enough, and now I want to give back by trying to help in so many ways in the community living in Qatar because I have experienced it na najua venye inakuwa.
Na kuna Wakenya wengi zaidi ambao wanakuja. Unajua kuna wengine wengi bado wanakuja.
Wanakuja. When I went there back 10 years back, we are like about 500 of us. Sa hiyo hata kukuwa na embassy. So as we talk, there are 27,000 Kenyans in Qatar na wanazidi kukuja, kukuja, kukuja.
In Qatar. Ehe.
So na kumekuwa na hizo stories za watu kukuwa exploited na nini.
Lakini nataka ushikilie hiyo kauli kwa sababu kuna wengi sana ambao unajua wanatazama na labda in one way or another wako na familia ama wako na relative ambaye ako Qatar na ama alienda kule Uarabuni kama wanavyosema, kwa sababu unajua kuna Qatar, kuna Yemen na nasikia Yemen ndo kunoma.
Yeah. Saudi sana sana, Saudi ndio kunoma.
Saudi ndo kunoma. Ehe, na unajua kuna wengi ambao wanaenda kule lakini wanataka kujua insights kwa sababu ile kazi ama shughuli ambayo unaipiga, kwa sababu hiyo ina committee ama katika kamati fulani ambayo inashughulikia welfare ya Wakenya ambao wanafanya kazi kule Qatar, si ndio?
Yes, yeah.
Kumaanisha kuna mengi sana ambayo unaenda kutujuza kuhusiana na ile, si ndio?
Ndio.
Naam, hiyo ni baada ya mapumziko, lakini nakwambia nini? Tukirejea tunarejea na mengi mengi sana. John O'Shea nakwambia jamaa mzee mzito mwenyewe atatueleza mengi, usibanduke.